Jambo la leo ambalo tulikuja kufanya ni kuja kutoa faraja kwa wajane. Tunaelewa ndugu zetu hawa wengine wameolewa, lakini wengine ni watu wazima wamefiwa na waume zao, hata wengine ni vijana. Sasa katika maisha kidogo utaratibu pengine inawezekana kwa umeyumba. Sasa tukawashauri kama wataweza kufanya biashara ndogo ndogo za mtaani au hata watakachoweza kufanya mtu chochote kile. Kwa hiyo tukasema tuwapatie chochote ili waweze kuwawezesha waweze kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tuloazimia leo na tumelifanya, na nashukuru limekwenda vizuri. Utaratibu tulioweka, tumesema kila kona katikati na kila eneo la shehia ya Urusi lazima tupate wawakilishi, kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna malalamiko kwamba tukisema tunaita wajane inawezekana wakawa wametoka upande mmoja, lakini leo tumetoa kila sehemu na tumetafuta kigezo kizuri sana kwamba tukasema katika kila eneo hili hapa watoke idadi fulani, eneo hili hapa watoke idadi fulani, ili mradi kwamba tumetoa katika maeneo 25. Kwa hiyo katika hayo maeneo 25 tumejipanga nayo vizuri, tumeigawa maeneo 25. Kwenye maeneo 25 tukatoa wawakilishi katika kila eneo na wamepata, na nafikiri kwamba tunakwenda vizuri. Na hiyo ilikuwa ni ahadi yetu kwamba tutasaidia wajane kutoka kila kona za Jang'ombe. Tunakwenda tena shehia nyingine tutafanya hivyo hivyo kama tulivyofanya hapa kwa Urusi. Na pia tumebakisha na jambo jingine tunataka tufanye kwa mayatima, nao tutawaangalia katika maeneo hayo hayo, wasitoke wote sehemu moja. Lakini itapendeza zaidi ukimpata mjane mwenye mayatima, mjane mwenye mayatima. Hichi nafikiri kama tunaweza tukaweka kigezo hicho, mjane mwenye mayatima, nafikiri tungeweza kwenda vizuri, kwa sababu wengine ni mayatima akiwa wamechukuliwa katika maeneo ambayo yana maisha mazuri, lakini ikiwa tukachukua mayatima kutoka kwa mjane ambaye hajiwezi, hili litaleta faraja zaidi. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu.